Naam, shangwe hili unaloliona hapa ni Busokelo ambapo maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM miaka 48 imesherekewa hapo na wananchi wameonyesha furaha kabisa baada ya viongozi wa chama hicho kuweza kutembelea eneo hilo na kufanyia sherehe mahali hapa. Mmoja ya viongozi ambapo alikuwepo hapo ni pamoja na katibu mwenezi wilayani Rungwe ambaye ni Ken Lawrence. Amekuwa na ujumbe wa kutoa kuhusu nini CCM imejipanga kuhusu mwaka wa uchaguzi 2025, ambapo amezungumzia kuhusu 4R za Mama Samia Suluhu Hassan.
Katibu wa siasa na uenezi wilaya hii ya Rungwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzangu wengi wameongea hapa na mimi naomba niseme moja. Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya akaona ili aweze kuiongoza hii nchi aende na 4R. R ya kwanza ni reconciliation. Pili ni resilience, ustahimilivu. Tatu ni reform, mabadiliko. Nne ni rebuild, kujenga upya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dkt. Samia Suluhu Hassan ametumia hizi 4R kwa ajili ya kujenga hii nchi, na ndio maana tunaona maendeleo kwa kasi yanayojitokeza kwa kushirikiana na mwenyekiti wa mkoa pamoja na wewe. Sisi tunawajua watu watatu ambao mnakiongoza hiki chama na mnaiongoza serikali, akiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini anafuatia Mheshimiwa Mwalunenge ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, na wewe ndiye mwenye wilaya yako ambaye ndiye Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Mheshimiwa Maxon Moses Mwakipunga. Mheshimiwa mwenyekiti, mambo mengi yamefanyika huko ambayo unayasimamia wewe na unawaelekeza wabunge, unawaelekeza madiwani ili wakafanye kazi usiku na mchana. Tunaona vituo vya afya, tunaona maji, tunaona barabara, tunaona umeme, tunaona shule, ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Mheshimiwa mwenyekiti, huu mkutano sio wa kwangu, mkutano ni wa Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ndiye mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naitwa Ken Lawrence, katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Rungwe.
Lakini pia alikuwepo mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Rungwe, Tony Ulimba Mwangomo, naye amezungumza kwa ujasiri kwa jinsi gani wamejipanga mwaka huu wa uchaguzi 2025 wakati wanaadhimisha miaka hii 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi Taifa, mwenyekiti wa kwanza alisema kwamba vijana ninawakabidhi Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni mali ya umoja wa vijana. Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ndiyo jumuiya pekee iliyoketi mkono wa kuume wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi niwahakikishie kwamba tembeni kifua mbele, huu mwaka iwe mvua liwe jua, sisi tunawaletea ushindi. Hatutawaletea ushindi kwa ubabe, hatutawaletea ushindi kwa matusi, lakini kama mwenyekiti wa umoja wa vijana nasema watakapokuja tutaenda nao. Wakija kwa matusi nitawatukana sana kwenye mitandao, nitawatukana sana kwenye majukwaa. Mama ameleta siasa ambazo ni za kuvumiliana, ambapo sisi kama tumekubaliana tunasema ni 4R.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoani Mbeya, ndugu Mwakasendo, amezungumzia machache kuhusu jinsi gani wagombea wanatakiwa wawe na nidhamu, huku akiwasema chama cha upinzani kwamba wasitumie lugha ya matusi.
Mwakipunga hoe! Sisi sote hoe! Kwa majina anaitwa Mwana. Tuna mama mmoja tu mwenye uchungu ambaye Chama cha Mapinduzi kimempa dhamana ya kuwa mgombea tena mwaka huu, naye ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amegusa kila kona ya nchi hii. Hapo vipi? Hapo sawa. Sisi kama wazazi tumepewa jukumu moja, tuna Chama cha Mapinduzi, ni kusimamia maadili. Na katika suala la maadili hatuangalii chama, awe Tundu Lissu awe Heche, akiongea lugha za matusi tutamwita, tutamweka, tutamfundisha, atanyoka tu, kwa sababu maadili ni suala la kila mtu. Hapo vipi?
Taarifa hii, habari hii imeletwa kwenu na The Green Voice TV ikiripoti kwenu kutoka hapa Busokelo. Mimi ni P88 wa The Green Voice TV.